Nam, hujambo na karibu moja kwa moja katika makala hii ya MSHIKEMSHIKE Viwanjani, tupate kufahamu kile ambacho kimejiri ndani na nje ya Tanzania. Kwa dakika zote utakuwa nami Hashim Ibwe, na tuanze hapa hapa nyumbani Tanzania, ambako uongozi wa klabu ya Yanga umesema hakuna tatizo lolote kati yake na kocha mkuu wa timu hiyo Mwinyi Zahera, ambaye baada ya mechi mbili za kirafiki katika mikoa ya Kilimanjaro na Arusha amedai kuwa ziara hiyo haikuwa na faida yoyote kwake katika maandalizi ya mchezo wa marudiano wa raundi ya awali ya ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Township Rollers utakaopigwa mwishoni mwa juma hili jijini Gaborone nchini Botswana. Haya yameelezwa na kaimu katibu mkuu wa Yanga Dismas Ten akizungumza na MSHIKEMSHIKE Viwanjani hii leo.
Amezungumza vizuri, lakini yawezekana alizungumza pia kwenye pressure ya mechi na pressure ya nini ambacho kilikuwepo baada ya mchezo, kwa sababu mimi naamini mpaka timu inasafiri kutoka Dar es Salaam kwenda Moshi na Arusha kwa ajili ya mechi, maana yake ni kwamba benchi la ufundi lilikuwa na taarifa. Na taarifa ilikuja vipi? Uongozi hauwezi kutengeneza mechi bila benchi la ufundi kuomba hizo mechi za kirafiki. Nakumbuka baada ya mchezo wa Township Rollers hapa, benchi la ufundi waliomba kuwepo kwa mechi mbili za kirafiki, mchezo mmoja wa ndani na mchezo mmoja wa kimataifa, ili kuiweka timu sawasawa, kuondoa yale makosa ambayo yamejitokeza kabla ya mchezo wa marejeano kule Gaborone, Botswana. Kwa hiyo niseme tu kwamba hakuna ambacho kimefanyika nje na mwongozo wa benchi la ufundi. Kitu pekee ambacho ninaweza kusema ni kwamba sisi tunaamini kwamba michezo hii miwili imeleta picha nzuri zaidi kwenye benchi la ufundi ili kuweza kuiweka timu sawa na kwenda kuiandaa kwa ajili ya mchezo wa marejeano na Township Rollers kule Botswana. Lakini hata hivyo timu imepata kitu kutokana na ziara hiyo, kwa maana ya kwamba mechi zimefanyika, watu wameingia uwanjani. Kwa hiyo kuna kitu ambacho kimeingia kwenye club ili kujaribu kupunguza zile gharama za uendeshaji. Na mwisho wa siku sasa, kama technical bench wamepata kitu kwa ajili ya kikosi ambacho kinakwenda sasa kushindana na Township Rollers.
Wakati huo huo, Yanga imewaomba Watanzania wote bila kujali itikadi na klabu zao kuungana katika kipindi hiki cha ushiriki wa timu nne za Tanzania kwenye mashindano ya kimataifa ya Afrika.
Ni jambo zuri sana sisi wa Tanzania tukiungana pamoja kwa kwamba timu zetu zinafanya vizuri. Mimi naamini huu tena sio wakati wa kuzungumza wewe uko wapi, wewe uko wapi, hapana. Ni wakati ambao tunapaswa kuzungumza lugha moja. Mimi niwatakie heri KMC, niwatakie heri Azam, niwatakie heri Simba Sports, lakini pia niwatakie heri Young Africans, kwa maana sisi ambao tunashiriki mashindano ya kimataifa tunaombeana heri kwa heshima ya bendera ya nchi yetu. Kwa hiyo kwa namna yoyote ile tunapaswa kuungana, tunapaswa kuwa pamoja kuhakikisha kwamba ramani ya nchi yetu kwenye soka inakwenda juu na inakwenda mbali zaidi, kwa sababu tunapofanya timu vizuri kimataifa sio heshima ya mtu mmoja mmoja, ni heshima ya nchi. Tumepata timu nne mara hii, kwa hiyo tunatakiwa kuendelea kumaintain ile hali ya kuwa na timu nne kwenye mashindano ya kimataifa, na ili ifanikiwe ni lazima timu zetu zote zifanye vizuri. Kwa hiyo mimi nichukue nafasi hii kuwaomba wapenda mpira, wapenda kandanda, wapenda michezo popote pale walipo, kuhakikisha kwamba wanazisupport timu zote nne ili ziweze kufanya vizuri kwa mustakabali mzima wa mpira wetu na mpira wa Afrika Mashariki kwa ujumla.
Timu ya KMC leo mchana uwanja wa Taifa Dar es Salaam imecheza mchezo wa kirafiki dhidi ya timu ya daraja la kwanza ya Mbeya Kwanza kwa lengo la kuzoea mazingira ya jua kabla ya kukabiliana na AS Kigali ya Rwanda kwenye mechi ya mkondo wa pili wa raundi ya awali ya kombe la shirikisho barani Afrika itakayopigwa Ijumaa hii. Katika mtanange huo KMC imeshinda mabao 3-0 na hapa kocha wake Jackson Mayanja anaelezea hali ya kikosi chake kwa ujumla.
Hii game tumekuja tuweze kupata feel of the pitch, hii uwanja ya Taifa, kwa sababu muda mwingi sana wachezaji wajachezea hapa. So nilitaka tucheze na timu yoyote ama ndogo ama kubwa. Yani ni muhimu hapa ni kupata ile match fitness ya uwanja ya Taifa, lakini vitu vingine tunaweza kubadilisha polepole na kuchezea jua chini ya jua, kwa sababu mechi yetu ni saa 9. Sasa kama una saa 9 sio kucheza tu mechi, lazima ujiandae na hii jua, ujiandae na kujua uwanja iko namna gani, na alafu tactical discipline inaingilia hapo. Lakini tu shida tuna timu yetu ni majeruhi mengi sana, wachezaji wengi wamepata ma ankle nini vitu kama hizo, na wengi muda mrefu wajacheza mechi bado wana majeruhi, lakini hawezi kutegemea mchezaji mmoja. Nitatafuta wale wa ungo wa kiungo, lazima nitawaweka mbele kuweza kucheza mechi ya CAF. Lazima mechi ichezwe.
Kwa upande mwingine, kocha wa KMC Jackson Mayanja na nahodha wa timu hiyo Juma Kaseja wamekiri ugumu wa mechi yao, lakini wameahidi kupambana kufa au kupona ili kusonga mbele.
Attacking game as we cautious Tukue pia kama tunazuia, tunacheza kama timu kwenda mbele na kucheza kama timu kama tunarudi, kwa sababu hii mechi iko dangerous, ilikuwa 0-0, 0-0 kule. Sasa hii lazima sisi tuhakikishe tunafunga goli na hatusifungi goli. Watakuwa na advantage, lakini tunaomba Mungu asitufunge, na sisi labda kuomba Mungu lazima tunajitahidi kuifanyia kazi, sio kuomba Mungu tu, lazima tunaifanyia kazi ambao wasifunge goli. Sasa kama na sisi tunatoka kwa hii tunaenda pale fasi fulani tena tutajaza point kwa timu, kwa nchi ya taifa ya Tanzania, kuwezesha tena mwakani pengine timu ingine kushiriki. So ndio sababu ndio inasema wakuje kwa wengi waisupport KMC.
Game itakuwa ngumu kama nilivyotangulia kusema, lakini no way. Tutahakikisha tunapata matokeo ili tuweze kusonga mbele. Benchi la ufundi nadhani wanashughulikia sana kwenye issue za finishing, kwa sababu wanaamini game ya nyumbani tukipata nafasi hizo hizo chache tuzitumie. Kwa hiyo mimi nasema mechi itakuwa ni ngumu, lakini kwa maandalizi ambayo tunafanya, tuko nyumbani, mashabiki, ardhi ya kwetu, uwanja wa kwetu, na mimi tutapambana ili tuweze kupata matokeo.
Naam, tukiendelea kuiangazia KMC FC, uongozi wa klabu hiyo umeweka wazi maandalizi na mkakati wake wa mchezo huo dhidi ya AS Kigali, huku wakiwaomba Watanzania kujitokeza kwa wingi Ijumaa saa 9 alasiri ndani ya uwanja wa Taifa ili kuipa nguvu timu hiyo.
Mipango ya kuelekea mechi yetu ya Ijumaa iko vizuri kabisa. Marefa tumeshawasiliana nao, tushapata sehemu ya kuwaweka, wako njiani wanakuja. Timu pinzani tumesha communicate, kila kitu kiko vizuri mpaka sasa tunavyoongea, na tunasubiri wao waje watakufikia. Tumeshapaweka vizuri, usafiri tumeweka vizuri, na kinachosubiriwa tu ni mechi. Na kingine kikubwa ni nje ya uwanja pia kuna kampeni yetu inaendelea ya Together We Can, kwamba kwa pamoja tunaweza. Hili ni jambo la kitaifa, na kama ambavyo tunaongea kila siku. Kwa hiyo Watanzania inabidi tuje pamoja, tuje tusaidiane kufanya taifa letu liendelee kuwa juu. Ukiangalia kwa sasa ni Afrika Mashariki na Kati pekee ambayo ni Tanzania pekee ina vilabu vinne ambavyo vinashiriki mashindano ya CAF. Kwa hiyo ni kitu kizuri, na ili kiendelee kuwepo basi inabidi tu wote tujitokeze kwa pamoja, tuje tu support timu yetu ya KMC, tu support Azam, tu support Simba, tu support Yanga, ili mradi hii fursa iendelee kuwepo. Kwa hiyo wewe kama Mtanzania na kuomba Ijumaa saa 9 kamili uje uwanja wa Taifa hapa, tuje tuwashangilie vijana wetu wa Kino Boys ndani ya uwanja. Tushakamilisha kila kitu, mazoezi yako vizuri, mwalimu ameandaa timu vizuri. Kwa hiyo kinachotakiwa ni support yako wewe kama Mtanzania. Tunakuomba sana uje utusupport sisi wana Kino Boys na vilabu vingine vyote, ili Tanzania iendelee kubaki kuwa juu.
Naam, wakati KMC wakiendelea na maandalizi yao, timu ya Azam FC nayo tayari imeingia kambini kuanza maandalizi ya mchezo wa marudiano wa raundi ya awali ya kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya Fasil Kenema ya Ethiopia utakopigwa Jumamosi hii saa 10 jioni uwanja wa Azam Complex. Azam FC iliyopoteza mchezo wa kwanza kwa bao 1-0 itahitaji ushindi wa kuanzia mabao 2-0 ili kutinga moja kwa moja raundi ya kwanza ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kuhakikisha wanafanya vyema, matajiri hao wa Chamazi wameshaanza mazoezi uwanjani kwao Azam Complex baada ya Jumamosi iliyopita kupoteza kwa magoli 4-2 kwenye mchezo wa ngao ya jamii dhidi ya Simba. Hata hivyo, kocha mkuu wa Azam FC anaendelea kurekebisha makosa huku akiwaomba mashabiki kujitokeza kwa wingi kuiunga mkono timu hiyo.
Aya, kwanza ni nawashukuru kwa sapoti yao na niwaombe tena sorry kwa it happened tukapoteza mechi ya Simba, lakini ni waelewe ni mchezo. Nikiwaomba waje tena watusapoti, tuko nyumbani, tuna imani kuwa ujio wao tutaongezea nguvu na watoe kitu kimoja, tutumike pamoja. Najua kuwa ushindi uko upande wetu, lakini waje wengi kwa moyo kutusaidia. Usisahau kuomba Mungu, dua muhimu sana. Naweza kusema hata kwa matokeo tulipata mechi ya Simba inaweza kuwa imechangiwa hata concentration, kwa sababu sana ilikuwa kwa hiyo mechi tulifikiria sana na tuliendelea kuandaa mechi ya hiyo Fasil Kenema, kwa sababu ni moja ambayo malengo tumejipa kama msimu as timu Azam. Kwa hiyo tutatumia na tukatumia fursa hiyo mechi kutafuta ile game finish, ile kupambana na ku create na chance. That's why nimesema kuwa imekuwa funzo kwetu, tuna imani kuwa imetusaidia na kuwekeza sana kile tunajua, tuna imani kuwa itatupa matokeo kwa hiyo mechi ambayo inakuja Jumamosi. Kwa hiyo tuko tayari, ilikuwa ni zoezi la kuangalia kuwa hali ya afya ya ambayo walipata majeruhi kidogo, naona kama wengi wamerecover na wengine kesho wanaanza. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwa hilo, tutakuwa na kikosi kamili.
Naam, ukiwacha Yanga, Azam FC na KMC, Simba ni wawakilishi wengine wa Tanzania kimataifa, ambako baadhi ya mashabiki wa mabingwa hao wa soka nchini Tanzania, Simba Sports Club, wametamba kwamba timu yao itaitupa nje ya mashindano ya ligi ya mabingwa Afrika UD Songo ya Msumbiji katika mechi ya marudiano itakayopigwa Jumapili uwanja wa Taifa, Dar es Salaam.
Simba tuko vizuri, idara yote, iwe hapa iwe nje ya nchi. Tunawakaribisha UD Songo Jumapili, na sio UD Songo tu, mashabiki wote wawe wa Yanga, wawe wa nani, wawe wa Azam, waje kuona mpira na burudani inayopatikana ndani ya Simba Sports. Kuna mtu anaitwa Abdulatif Al-Shabubu, fundi wa mpira huyo, jezi namba 8, anaifanyia haki kabisa. Tunawakaribisha waje kwa wingi, sisi tupo na utaendelea kuwepo. Kwa haraka haraka wale, kwa sababu hapa watakuja hapa tutafunga goli mbili tu, sio nyingi. Goli mbili tu basi, sio tunaendelea mbele.
Hapo uwanja wa Taifa, hapo uwanja wa Benjamin Mkapa pale machinjioni, au sio bwana? Anayekuja pale hatoki. Yaani wewe ukienda kwako huko utanengeneka, lakini ukiingia machinjioni pale utoki. Kwa ubora wa Simba na kikosi walichokuwa nacho Simba. Bwana Kakolanya unamuona jinsi anavyofanya vizuri, nani Manula yuko majeruhi anafanya vizuri Kakolanya. Ukienda upande wa fullback namba 2 kuko kuzuri, ukienda fullback 3 kuko katikati kwenye masenta back ndo kabisa, kwenye midfield mwenyewe unaona bwana Sharifu Shiboub. Kwanza Shiboub mwenyewe umemwona.
Cha msingi hakuna cha kuhoji kwamba labda Simba itafanya nini hapa. Watu wanajua kwamba Simba amecheza kimataifa, mtu taifa hatoki. Wewe utatupiga tano huko, ukijapa unakula kidudu na chukua tatu natia mfukoni. Hilo ndio tulivyo Simba yani. Wewe utabaki na magoli matano, sisi tunabaki na pointi 3. Kwa hiyo tulichozamilia ni cha msingi yani kwamba huyo Songo si nani hatoki. Anakula mzigo mwingi, anaondoka zake kwao, tunamtoa nje ya mashindano. Tunakosa ikicheza Shabalala sawa, akicheza Gabriel sawa. Hatuna matatizo. Huko akicheza Shamte original, akicheza sijui huyu Kapombe vizuri yani. Kwa siku kuhusu kikosi hiyo hatuna shaka kabisa yani. Na mwenyewe umeona hata game ya juzi yani, kama ile tukicheza mziki na Songo sijui hawatoki.
Sifa ya draft hiyo. Naye mkurugenzi wa mashindano wa shirikisho la soka Tanzania TFF Salum Madadi, ambaye pia ni miongoni mwa makocha wakubwa wa soka hapa nchini, ametoa ushauri wa kiufundi kwa timu za Simba na Azam FC kuelekea michezo yao ya kimataifa mwishoni mwa wiki hii.
Azam wanahitaji kuongeza fitness. Ipo fitness, si haba, ipo. Lakini kwa siku ile ukipima fitness ya mchezaji mmoja mmoja unakuta Simba walikuwa juu kidogo. Kwa hiyo Azam wanahitaji kuongeza fitness, na wanajua kipindi hiki waongeze fitness gani, kwa sababu wana wataalamu. Sio fitness ambayo itakuwa ni tofauti na load wanatakiwa wawe nayo. Simba kuna fitness nzuri sana, lakini wanatakiwa kusahihisha kidogo makosa yanayotokea kwenye defense pale nyuma katikati yasiendelee kuwepo. Vinginevyo na wenyewe huenda watafanya vizuri sana kwenye mashindano ya msimu huu.
Naam, huu ni Mshike Mshike Viwanjani. Langu jina ni Hashim Ibwe, nikusihi tuendelee kusalia nasi, tutarejea hapa hivi punde. Naam, tumerejea tena katika Mshike Mshike Viwanjani na bado uko nami Hashim Ibwe. Hivi sasa tuangalie maandalizi ya kuelekea ufunguzi wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, ambako timu ya Ruvu Shooting yenyewe ina imani ya kufanya vizuri msimu ujao wa Ligi Kuu Tanzania Bara unaotarajiwa kuanza kutimua vumbi wikendi hii. Taarifa zaidi anayo Mariam Songoro kutoka Pwani.
Ikiwa zimesalia siku 8 vumbi lianze kutimka katika viwanja mbalimbali hapa nchini kufuatia msimu huu wa Ligi Kuu Tanzania Bara TPL, huku Pwani Ruvu Shooting imejipanga vilivyo. Tayari imesajili vijana machachari takriban 26 ambao tayari wapo kambini tayari kwa kujiandaa na mchezo wa kwanza na timu ya wananchi Da Young African ya jijini Dar es Salaam ambayo itachezwa tarehe 28 uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Leo hii nimetinga katika uwanja wa Mabatini ambao hivi karibuni jina la Mabatini litafutwa na baada ya ujenzi wa ukuta kukamilika. Nikaona ni vema tumsikilize kocha wa Ruvu Shooting Salum Mayanga aelezee katika ungwe hii ya mwisho kikosi chake anakizungumziaje ikiwa sambamba na hali ya wachezaji.
Kwa kifupi, kwa muda tuliofanya mazoezi mpaka sasa hivi kikosi kiko kwenye mwelekeo wa kuwa tayari kuanza ligi. Mazoezi tuliyoyafanya yamekwenda vizuri kwa muda ambao tumefanya, na Vitu vyote vya msingi naweza kusema viko kwenye hali nzuri. Tumecheza mechi za kirafiki, mechi ambazo zimetuonyesha udhaifu wetu uko wapi, tunahitaji tufanye masahisho gani, na tumeyaona na masahisho tunaendelea kuyafanya kwa sababu tuna mechi nyingine moja kabla hatujacheza mechi ya ligi.
Tayari Ruvu Shooting ishacheza michezo ya kirafiki minne na timu mbalimbali kujinoa zaidi. Kamera yetu uso kwa macho na mkuu wa kikosi cha JKT Ruvu na mwenyekiti wa timu ya Ruvu Shooting Luteni Kanali Alex Malenda aelezee kwa kifupi jinsi gani anavyokiona kikosi na anadhani katika mchezo wao na Yanga wanaweza kutoka.
Kwa hiyo baada ya kucheza na Namungo kitakuwa ni kipimo kizuri tusubiri kuanza kucheza na Yanga tarehe 28. Kwa hiyo itakuwa ni kipimo kizuri, na hata hivyo mazoezi yanaendelea. Kwa hiyo kocha kwa kweli anajitahidi kuhakikisha kwamba makosa madogo yatakayojitokeza katika mechi hizi nne yanarekebishwa ili katika mechi tunazoanza msimu timu iwe na matumaini ya kuweza kusonga mbele.
Mariam Songoro, Azam Sports, Mlandizi, Pwani.
Naam, zimesalia siku 8 kabla ya Ruvu Shooting kucheza mchezo wake wa kwanza, lakini kiuhalisia ligi imebakisha siku 4 kuanza kutimua vumbi. Ndanda FC ya mkoani Mtwara imetangaza rasmi benchi lake la ufundi kama ambavyo anaripoti John Kasembe.
Katika viwanja vya TTC Walimu Manispaa ya Mtwara Mikindani, wakati timu ya Ndanda FC ikiendelea kujinoa kuelekea mchezo huo wa kuanza rasmi kwa msimu wa ligi kuu, msemaji wa Ndanda FC Dirisa Bandari amefafanua maandalizi hayo aliyoyaita kuwa ni matarajio ya ushindi.
Sisi kama club tayari tumeshajiandaa vya kutosha kuelekea kwenye mechi hiyo, na leo tutangaze rasmi ile hamasa ya kuelekea kwenye mechi ya tarehe 24 dhidi ya wenzetu wa Namungo. Sisi kama club tumekuja na msemo wetu, tunasema twenzetu Ruangwa. Lengo la twenzetu Ruangwa ni kuwakusanya mashabiki wetu wa klabu yetu ya Ndanda waje watupe sapoti, waje waipe support timu yao tunapoenda kucheza dhidi ya Namungo kule Ruangwa, kuhakikisha kwamba tunapata matokeo. Tunaamini kwamba shabiki ni mchezaji wa 12 hapo uwanjani. Tunaamini dabi hii sio ya kiuhasama sana, hii ni dabi ya kufurahi zaidi, lakini mwisho wa siku tunahitaji hizo point 3.
Na hapa akaelezea mikakati ya benchi la ufundi kwa timu hiyo.
Lakini tunapoelekea kwenye mechi hii, sisi kama club tayari tumeshatangaza benchi letu la ufundi, litakuwa linaongozwa na mwalimu Malale Hamsini Kea kwa mkataba mwaka mmoja, ambaye ataongoza kikosi chetu. Atakuwa anasaidiana na mwalimu Shaweji na Wanda. Meneja bado ameendelea kubaki Salum Konge, daktari ni Makumbuli Ismaili, mtunza vifaa ni Hassan Rashidi. Hilo ndio benchi letu la ufundi ambao tutakuwa tunafanya kazi kubwa, na kocha makipa ni Mweta Wilbert.
Unadhani kumrudisha tena huyu kocha Malale kwenye timu yako, na msimu uliopita kama ulivyosema alikuwepo tena kwenye timu hii, sababu kubwa ni nini haswa?
Hatumrudishi kwa maana tu alikuwepo msimu uliopita, tunamrudisha kulingana na uwezo aliokuwa nao na matakwa ya club kule ambako tunataka kwenda. Tunaamini Malale atatuvusha kutoka hapa kuelekea kwenye malengo ambayo sisi club tunataka kufika kwenye msimu huu.
Kwa mujibu wa msemaji huyo, Ndanda FC inatarajia kumaliza mechi zake za kujinoa hapo kesho dhidi ya timu ya Tandahimba Kombani na kuanza safari yake kuelekea wilayani Ruangwa rasmi kuikabili Namungo FC mwishoni mwa wiki hii. Kutoka Mtwara, mimi ni John Kasembe wa Azam Sports.
Timu ya Geita Gold FC inayoshiriki ligi daraja la kwanza Tanzania bara imetambulisha kikosi chake kwa mashabiki wake huku ikicheza mchezo wa kirafiki dhidi ya timu ya Singida United katika uwanja wa shule ya wasichana ya Nyankumbu mjini Geita. Geita Gold FC ambayo imesajili wachezaji wapya 16 inaamini itafanya vizuri na kupanda ligi kuu soka Tanzania bara katika msimu ujao. Tukitoka huko tuelekee barani Ulaya ambako mzunguko wa pili wa ligi kuu soka England unamalizika usiku huu kwa mchezo mmoja mkali kati ya wenyeji Wolverhampton Wanderers na Manchester United. Wolves maarufu kama kiboko ya vigogo msimu uliopita waliichapa Manchester United mabao 2-1 katika mechi ya pili ya EPL, huku mechi ya kwanza zikitoka sare ya bao 1-1. Kwenye mechi ya kombe la FA, Wolves iliwabamiza mashetani wekundu mabao 2-0. Mechi ya leo ni ya kisasi kwa Manchester United ambao watahitaji kupigana kupata ushindi mbele ya Wolves. Manchester United walianza EPL kwa kishindo wakinyuka Chelsea mabao 4-0. Na sasa inaangaliwa kama Wolves wanaweza kuendeleza umwamba mbele ya Manchester United ama Manchester wakaendelea kuonekana kama wameanza vizuri msimu. Mimi naitwa Hashim Ibwe, asante sana kwa kuwa nasi katika Mshike Mshike Viwanjani. Nikutakie tu uangalizi mwema vipindi vinavyofuata hapa Azam TV. Nikutakie usiku mwema. Kwaheri.